Na mtazamaji, ni miezi 19 sasa baada ya serikali kutoa ilani ya kusimamisha ukataji miti katika misitu ili kukabiliana na uhaba wa chemichemi za maji na uharibifu wa misitu.
Na hata hivyo, wafanyibiashara wa viwanda vya mbao katika miji ya Elburgon katika kaunti ya Nakuru wanalalamikia hayo kwa sababu wanasema kaunti ya Baringo imeathirika pakubwa.
Wengi wao wakipoteza ajira huku viwanda vikifungwa. Marian Nyambura alizuru mji huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika mji wa Maji Mazuri, kaunti ya Baringo, Mary Wanjiru, mama ya watoto wanane, yuko nyumbani akitekeleza majukumu yake ya kila siku. Ananiarifu jinsi maisha yamekuwa magumu tangu mumewe David Wainaina kufutwa kazi katika kiwanda cha mbao cha Dapa, ambapo alifanya kazi kwa miaka 7 na kupokea shilingi 3,500 kila wiki.
Kibarua ni shilingi 200, 250, kwingine unalipa 300. So unaweza enda ukose hizo pesa, urudi nyumbani hauna unga na watoto wanakutegemea.
Ni mabadiliko ambayo yalisababisha watoto wake kukosa mahitaji ya shule kwa mwezi moja.
Niko na watoto 8.
Upande ya chakula tunawagawia kidogo kidogo ndio wanaweza kupata.
Kiwanda cha Dapa kimesalia mahame kwa zaidi ya mwaka moja, huku mashine zikiganda kutu.
Hapa kulikuwa na huduma.
Mwangi alikuwa amewaajiri watu 60 ila akalazimika kuwafuta wote.
Wakati wa sawmill ungeuza kwa sale moja ungepata kitu kama 20,000, 25,000 per day. But now 1500 ukifikisha unaambia Mungu asanti. So biashara ni kuisha zinaisha.
Huko Elburgon, kaunti ya Nakuru, waliokuwa wakifanya kazi katika viwanda hivi wakisalia kulala kando ya barabara.
Ile tena tulikuwa tumeangalia ni ya ukulima. Tunalima lakini chakula naye viazi imekuwa bei rahisi, haitusaidii.
Benki tatu zimefungwa kutokana na hali hiyo, huku bei ya samani ikiongezeka maradufu.
Ukiangalia bidhaa inakuwa inakaa kwa store sasa, haiendi.
Marufuku ya ukataji miti inatizamiwa kwisha mwezi Novemba.
Is whether the moratorium is lifted or not, the more than 2.4 million hectares of indigenous forest will continue to be an illegality in terms of logging. You cannot do logging.
Our laws, our policies, and our systems need to be consistent. And we cannot declare one business legal today and the same business illegal tomorrow.
If we want to have a sustainable forest cover, we would only be able to achieve that by ensuring that our planting exceeds our logging. But if we stop both planting and logging at the same time, we are not developing the country, we are not developing the people, and we are actually at a standstill.
Ni swala la subra kuona iwapo serikali kuu italegeza msimamo wake kuhusu ukataji miti katika misitu kutokana na athari zinazowakumba wakazi wa maeneo hayo pamoja na wale wawekezaji katika sekta hii. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.